Kupiga ishu? Je, nafikiria nataka kuoa. Nataka nini? Kuoa. Nataka kuoa. Lakini kweli kuoa raha. Kuoa raha sana, tena sana. Je, kushajipanga?
Sio utanichangia mahari?
Kama unataka kukuchangia mahari sawa, lakini tukubaliane kitu kimoja. Sasa mimi nikitoa kama nimetoa shilingi 30,000 na ukitoa 30 60 zishatimia sawa. Ila tu kama nimekuchangia mahari itabidi pia na swala la kuoa watu wote. Ndio tunasaidiana. Waona vijana wengi sasa hivi hawaoi jamaa yangu.
Sasa hiyo itakuwa ngoma ya nchwara. Ilo kwa na wachezaji wanaume watupu vurugu goe tu.
Sasa vurugu kitu gani wakati tunaenda kuchukua mwanamke? Wewe ukitoa 30 na mimi nikitoa 30 mfano zimekuwa 60, si ndio?
Aha.
Haya sasa ukishakwenda oa basi na huduma tunasaidiana.
Sasa mimi ndo kakwambia vipi? Mimi wanichangia mahari tu kaki yangu basi. Sasa mimi ukishanichangia mahari nitakana ulenke wewe. Ah, wote changia basi vile kupeleka chakula tu.
Basi haya si tatizo. Ila siku ya mwanzo, siku utakayooa siku ya mwanzo nikalale mimi.
Ah. Sasa hapo ni ukeweza sasa.
Ukianza vipi? Sasa hizo pesa zangu nilizozitoa, jamaa yangu maisha magumu sasa hivi. Eh.
Unajua no pata raha kweli hivyo. Kwa sababu mimi jambo la kwanza linalonikera nkufua.
Wewe kufa huwezi.
Aha, kaki yangu naona kazi kuvaa raha hapo.
Kwa raha kwa sababu unajua kitu kimoja. Watu wanakula kwa wakati, wanaoga kwa wakati, wanafuliwa kwa wakati.
Ona. Na
Wewe kazi yako kuingia ndani tu na kulala.
basi.
Ndio kwa raha.
Sasa hiyo ndo raha yake nikakwambia. Sasa ndo nakwambia unichangie.
Sikuchangia si tatizo, tatizo liko hapa kwamba labda tutabidi tusaidiane. Mimi mwenyewe sina mke hapo. Hata usiposaidiana maisha magumu bwana. Ukileta chumvi mimi nimeleta sukari, ukileta bizari mimi nimeleta dagaa kavu.
Basi sikiliza.
Tunalala kwa zamu, siku ya kwanza mimi, siku ya pili wewe, siku ya hivyo hivyo siku zinaenda jamaa yangu.
Ah. Sasa sikiliza kwambia. Bora mie mchange mahari, wote leta chakula.
Pumbavu.
Lakini kulala nalala mwenyewe.
Maakili kweli wewe kumbe nifahamie boya eh?
Amadi.
Yaani chakula nilete mie, ila basi mkitabidi mkuoe wewe sasa.
Sasa sikuleta chakula tu, nalala mwenyewe, mahari nachanga mwenyewe.
Basi ndio chakula pia itabidi sasa na mimi nifanye maarifa. Chakula nilete, kulala siku moja moja mimi nilale ili ile shibe yangu ndio leta pale angalau kidogo iwe na ahueni. Nini nifahamu?
Ah, tufanye bora basi.
Kwamba hutaki au sio?
Aha, wanaambia ulale. Ujinga kweli we? Mie mkono nakwenda kabisa mie, halafu uje lala wewe.
Basi huo mkono nitaupeleka mie, alafu utamwambia bana huyu rafiki yangu mie. Wewe sio kimpa mkono ukipeleka naupeleka mie.
Ah.
Bana huyu rafiki yangu tunao wote.
Bwana yangu isha.
Kwa hiyo hutaki.
Ah. Sasa hivi nina njaa hapa.
Kama ndio hivyo maana mimi mwenyewe linanisumbua tumbo hapa nilipo vidonda vinalia. Sasa kama kuna panya anatembea moto. Ushamuona panya akitembea tumboni wewe?
Ah.
Ah, kuna rafiki yangu mmoja alikuja kumeza kuku ya ubuyu yule. Nikamwambia bana kuku za ubuyu hazifai usimeze. Alikuwa anapenda sana kula ubuyu. Sasa akameza kuna masiara. Baba we, kukaa mwezi mmoja alianza kutoka mizizi tumboni. Alitoka mizizi we, kutimiza miezi 6 tu. Mbuyu huo matawi. Lakini mpaka leo yupo anatembea.
Aitwa nani?
Ha?
Aitwa nani?
Yule anaitwa Kivuruge.
Hapo kama mkumbuka hivi jina hilo.
Kivuruge. Lakini jamangu una njaa?
Ah, naona njaa hapo.
Njaa hizi.
Umenoka rangishwa huyu.
Na kama wewe una njaa ina maana hakuna anaweza mke hapa.
Ah, ile si hoja. Tena nakwambia kama njaa sasa hivi kwenda kula.
Fikiria sisi tuko peke yetu hapa tulipo, hatuna majukumu, unasema una njaa. Je, ukishalichukua toto la mtu?
Ah, siku moja moja atakwenda kwao.
Moja moja atakwenda kwao. Lakini mimi nitakachokifanya unajua kitu gani? Kama atatokezea mke yani wa kusema muoe. Ushanifahamu eh? Ninamuoa ikifika muda asubuhi anaamka mapema anafagia ndani anaenda kwao anakula anashiba saa 12 magharibi akirudi akija nyumbani mimi nataka mtu kama huyo. Lakini kwa sasa hivi mimi mke simuweki. Na hizo fikira zako zote jamaa yangu wewe njaa kusumbua. Kama leo na mie njaa. Na hakuna mawazo mabaya saa 6 mchana kwa saa 7 muda kunukia mpunga wewe anukia njaa.
Ah, kweli. Hata mimi nina njaa.
Inakusumbua njaa. Fanya maarifa ule. Kama unacho huna shauri yako. Lakini hiyo nini?
Njaa.
Njaa. Kazi kwako.